Uganda na Turkana wa Kenya zinatarajiwa kusitishwa. Hii ni baada ya viongozi kutoka Kenya na Uganda kutia saini makubaliano ili kuwanyang'anya silaha haramu kutoka kwa wanaozomiliki katika nchi hizi mbili ili kudumisha usalama mipakani. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Vita mpakani mwa Uganda na Kenya baina ya jamii za wafugaji wa Karamoja wa Uganda na Turkana wa Kenya zinatarajiwa kufikia kikomo kuona kuwa viongozi wa nchi hizi mbili wametia saini makubaliano ili kuanzisha msako wa kukusanya silaha haramu kutoka kwa wanaozimiliki.
All the leaders you see here, they have accepted that nobody should be armed in the sub-region of Karamoja. The leaders have given us the mandate to disarm, to engage anybody who will be found illegally armed.
Jamii hizi mbili ambazo zimekuwa na mvurutano kwa muda mrefu zimeahidi kujitolea kudumisha amani mipakani ili kumaliza migogoro ya silaha na haswa wizi wa mifugo katika mipaka, suala ambalo limesheheni katika maeneo hayo na kusababisha utovu wa usalama.
Watu waishi na silaha wao huko Turkana, wache kuja hapa na mafimbo yao na mavitu yao, alafu tukaa na amani. Hii kitu mbaya kitu inaleta ni silaha. Hii silaha yote ameua na watu wetu na kugusa watu wetu na hata wenyewe pia na wana. Sasa na kwa hivyo nafikiri hoja tukae kama hakuna silaha.
Mkutano wa amani umefanyika katika eneo la Kobebe, Uganda, na umehudhuriwa na wawakilishi wa serikali na wakuu wa vyombo vya usalama kutoka nchi hizo, ambapo wameahidi kuunga mkono operesheni ya kumaliza silaha haramu itakayoongozwa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi la Uganda.
Bwana RDC and the security team from Uganda, please, we want you to continue according to the same support that you have always accorded us. We will also continue supporting ideas that will bring peace into this very important corridor.
Vilevile, utovu wa usalama pia umetanda katika kaunti ya Samburu, huku seneta wa kaunti hiyo Steve Lelegwe akiwashauri viongozi kufanya kazi kwa umoja na kutupilia mbali tofauti za kisiasa, kuona kuwa kaunti hiyo inazidi kudidimia kimaendeleo, hali ambayo inachangia pakubwa kutokuwa na usalama.
Weka tofauti zetu kando, tofauti ya kisiasa ambayo iliyopita tumeweka kando, na tumeweza kusema tufanye kazi pamoja, tusaidie watu wetu, tuende mbele kama Samburu County, kwa sababu ya msasano, mambo ya amani, ya kukosekana kwa amani.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.